Stars katika michuano hii bila shaka ipo kundi F, kundi ambalo kuna Morocco, kuna DR Congo na yeye mwenyewe. Pengine Stars nafasi ya kufuzu ipoje? Lakini pia mchezo wake wa awali inaenda kukutana na timu ngumu, timu ambayo inapewa nafasi kubwa, timu ambayo imefanya mambo makubwa katika michuano ya kombe la dunia kule Uarabuni. Tunaizungumziaje Stars hii mbele ya Morocco?
Nafikiri kwa Watanzania sasa matumaini ni makubwa. Unajua kuna kipindi unaona kabisa kwamba timu inapokwenda kucheza, mashabiki wa Tanzania, wadau wa mpira wamekuwa na wasiwasi sana na timu yao, lakini kwa kiasi kikubwa Taifa Stars inapoingia uwanjani hivi sasa, unaona yale matumaini ya mashabiki yamekuwa makubwa sana kuona timu yao inaweza ikafanya kitu pasina kujali wanacheza dhidi ya timu gani. Kwenye kundi ambalo alipita kulikuwa na Algeria, Stars mwenyewe, Uganda na Niger, lakini Stars alifanikiwa kupita hapo tena mchezo wa mwisho ambao ulikwenda suluhu dhidi ya Algeria kule kwao. Lakini pia benchi la ufundi unamzungumza kocha ambaye anajua jinsi gani za kuziendea mechi za namna hii. Unajua mpira umebadilika hivi sasa. Tunaona hata kwenye AFCON hizi zile timu ambazo hazipewi nafasi zimekuwa zikiingia na kushangaza wengi kwa kupata sare, kwa kushinda. Hakuna ambaye alikuwa anategemea kuona Ghana na anaweza kafungwa na Cape Verde, lakini kwa kiasi kikubwa mpira umebadilika. Kwa hiyo inategemea kuna majukumu gani ambayo mnayafanya ambayo benchi ya ufundi wamesisitiza myafanye na nyie mnayafuata vile vile kuhakikisha hampotezi huo mchezo. Kwa kiasi kikubwa na matumaini makubwa na Taifa Stars kwenye AFCON hizi za 34 ambazo zinafanyika Ivory Coast, kwenye kundi ambalo tupo, pengine wengi wanampa chance Morocco kwenda mbele. Morocco ambayo ukiitazama tu daraja la wachezaji wao ni mbali sana na wachezaji ambao wa timu zingine ambazo wapo, na wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa kwenye clubs ambazo ni za ndoto kwa wachezaji wengi wa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande wangu naona moja kwa moja mchezo wa kwanza Morocco nawapa nafasi, lakini haitoweza kuwa rahisi kama hivyo ambavyo wengi wanadhani kwa kufanya total dominance. Inawezekana wakatawala mwanzo mpaka mwisho, lakini isiwe rahisi kutofunga. Uwezo wa kukaa nyuma ya mpira tunao. Ingawa kwenye mechi ambayo tulikutana kutafuta nafasi ya kufuzu nafasi ya kombe la dunia ambayo itafanyika 2026, mechi ambayo ilichezwa hapa nchini usiku, itakumbuka ilichezwa usiku, walitufunga mabao 2-0. Huenda kuanzia pale kocha Adel Amrouche anacho cha kufanya dhidi ya Morocco, kwamba ni timu ambayo inafanya hiki hiki na hiki na hiki, kwa hiyo Stars wanaweza kufanya hiki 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 na hiki ili kuweza kuwadhibiti na pengine kupata hata hiyo pointi moja, ikiwezekana pointi tatu.
Kwa namna anavyoangalia kikosi chetu chini ya nahodha Mbwana Samatta, unadhani nafasi ya Tanzania kusonga mbele licha tu kushiriki kama hivi, lakini kusonga mbele kwa maana ya hatua ya 16 bora, nafasi hiyo ipo? Kwa sababu tunachukuliwa sisi kama vibonde hivi kwenye kundi letu.
Kwenye ile kundi ukizitazama zile timu zingine tatu ni timu ambazo tayari zimeshafanya makubwa kwenye michuano hii ya AFCON. Kwa hiyo kivyovyote huwezi kuiondoa tagi ya wewe kuwa underdog, kwa sababu ndo unashiriki kwa mara ya tatu AFCON na haujawahi kushinda. Yaani unajua hapati kushiriki, Taifa Stars wanakwenda kutafuta ushindi wa kwanza kwenye mechi za mataifa ya Afrika. Mwaka 80 tulitoa sare, tuna sare moja tu. Kwa hiyo kwenye mechi tatu ambazo tulicheza mwaka 80 tumepata sare mbili tukafungwa. Kwenye mechi za 2019 ambazo tulicheza zile tatu zote tulifungwa dhidi ya Algeria, Senegal na Kenya. Kwa hiyo Stars tagi ya underdog hayawezi kumwepuka, yani kivyovyote vile, kwa sababu kwanza anakwenda kutafuta ushindi wake wa kwanza kwenye michuano hii, lakini pia aina ya timu ambazo ziko pale, ukitazama kihistoria, zile ni timu ambazo zimeshafanya vitu vikubwa kwenye mataifa ya Afrika. Zambia licha ya kuchukua ubingwa miaka 12 iliyopita, ukitazama pia historia yake ni nzuri. Ukimtazama DRC, ukimtazama Morocco, licha na yeye alichukua ubingwa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hawa ni timu ambazo kihistoria ni zimefanya, yani zina historia nzuri kwenye hii michuano. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha historia yao haifanyi kazi kwetu sisi, kwamba kwa kuwa sisi ni underdog, basi tuoneshe huo udhaifu kwenye kila kitu ambacho kitafanyika pale. Kwa so far na mimi tunaweza kufanya vizuri. Inawezekana dhidi ya Morocco mechi ikawa ngumu, lakini dhidi ya DRC, dhidi ya Zambia, kama tutaweza kukaza msuli kweli kweli, tunaweza kupata kitu chenye faida.
Tumeona wenzetu mataifa mengi wameingiza vijana zaidi ukilinganisha na Taifa Stars ambao wengi ni wenye umri mkubwa kiasi. Tumeshuhudia Senegal juzi jana walivyopata matokeo, wachezaji wengi walikuwa ni kati ya miaka 21, 22, 23 hadi 25 hapa. Wakubwa ni wachache sana, lakini Taifa Stars tuna wachezaji wengi vijana, wapo Tanzania, wapo nje. Tunawazungumzia kina Mbappe, lakini hawapati fursa za namna hii. Unadhani sasa muda umefika kwa vijana kupewa fursa, kwa sababu watu wazima umri unaenda, na pengine AFCON zijazo tunaweza tusiwe na watu kama kina Aishi Manula, tunaweza tusiwe na watu kama kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva.
Taifa Stars ndio timu yenye wastani wa wachezaji wenye umri mdogo zaidi kuliko timu nyingine yoyote kati ya zile timu zote 24 ambazo ziko pale Ivory Coast. Wastani wao ni miaka 24. Yaani timu nzima ya Stars wastani wake wa umri ni miaka 24. Kwa hiyo Taifa Stars ndio timu yenye umri mdogo zaidi kuliko timu nyingine yoyote pale. Maana yake ni kwamba tupo kwenye njia sahihi ya kutengeneza timu ya muda mrefu inayokuja. Kwa hiyo kwa upande wangu sina wasiwasi na kikosi ambacho kipo, kwa sababu kwa sasa tunazalisha wachezaji wengi ambao wanacheza nje, hata hapa nchini pia wapo. Maana yake ni kwamba hakuna mchezaji ambaye hatamani kuona anakwenda kucheza mechi kama hizi. Kikubwa ni kuendelea kufanya vizuri na kumshawishi kocha. Unajua mpaka mchezaji anafanikiwa kujumuishwa kwenye kikosi ya wachezaji 25, 26, 27, maana yake ni kwamba kocha ameshawishika na kiwango, lakini pia na mipango ambayo kocha atakwenda kuifanya kule kutokana na kundi ambalo tupo na kama timu itaweza kuprogress huko mbele. Kwa hiyo licha ya baadhi ya wachezaji kuachwa, bado room nyingine ya wachezaji hao ipo kwa upande wangu naiona kama wataendelea kufanya vizuri kwenye klabu zao na kwa kuonyesha viwango vizuri.